Hatimaye birthday ya Zari imepita na kuna vitu mbalimbali ambavyo tumejifunza kama mashabiki wa Zari na kama watu ambao tumekuwa tukimfuatilia Zari miaka nenda rudi. Mwaka huu 2023 kuna vitu ambavyo tumejifunza, na jambo hili pengine Zari itabidi ajue kabisa kwamba sasa hivi mambo yako tofauti. Unajua birthday za zamani za Zari the Boss Lady, na natumaini kabisa utakuwa unakumbuka namna ambavyo zilikuwa zina vibe, namna ambavyo zilikuwa zina happen kwelikweli, watu wengi walikuwa wanasherehekea birthday ya Zari the Boss Lady. Lakini mwaka huu umekuwa tofauti kabisa, watu wanasema kweli birthday ya Zari imepita kimya kimya kama ilikuwa haipo kabisa, na watu wanasema chanzo ni nini? Sasa hivi Zari pengine anaanza kupoteza ule umaarufu ambao alikuwa nao zamani, haswa kwa hapa Tanzania. Watanzania wameacha kabisa kumfuatilia Zari kama ilivyokuwa zamani. Zari zamani alikuwa ni moja kati ya watu ambao akiposti tu Instagram utaona namna ambavyo watu wataongelea posti za Zari na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi kuna vitu mbalimbali ambavyo vimebadilika. Sasa sijajua ni utu uzima au ni nini, lakini Zari wa zamani na Zari wa sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana. Hata birthday ya Zari namna ambavyo imepita, watu wengi wanasema kwamba hatukujua hata kama Zari alikuwa anasherehekea birthday juzi, hatukujua kabisa jambo hilo. Hii yote ni kutokana na Zari kupoteza ile hali ya mvuto kwa Watanzania na watu mbalimbali ambao walikuwa wanamfuatilia Zari. Japokuwa kuna baadhi ya watu bado wanamfuatilia vizuri kabisa Zari, lakini namna ambavyo Zari amesherehekea birthday hii na birthday ya Zari 2018, 17 pale 19 kuna utofauti mkubwa sana. Sasa bwana, kuna kitu ambacho Zari amekifanya jana. Kuna video mbalimbali ambazo zilikuwa zinapostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari, na of course jana Zari hakuposti Snapchat moja kwa moja, alikuwa anaposti Instagram. Hivyo tumejionea vizuri kabisa kile kitu ambacho Zari amekiposti. Lakini kuna hii video ambayo imeleta gumzo na imeleta maswali mengi sana kwamba dhumuni la Zari kufanya hivi ili tu birthday yake iweze kusikika au ilikuwa ni nini hasa Zari kufanya hiki kitu ambacho ameonekana amekifanya kupitia hii video. Hii video bwana inamuonesha Zari akiwa club. Zari aliamua kusherehekea birthday yake club, na inamuonesha akiwa anacheza na home girls na vitu kama hivyo, akiwa anacheza kwa furaha kabisa kama ambavyo unaona kwenye hii video. Lakini ukitazama kwa pembeni hapa kuna huyu dada ambaye amevalia nguo ya blue, alikuwa ameshikilia kifua cha Zari, na watu wengi wanasema pengine, unajua kuna story mbalimbali ambazo zimekuwa zikiongelewa kwamba Zari anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakiongelea na vitu kama hivyo kutokana na video mbalimbali. Kuna video nyingine ilikuwa inamuonyesha Zari akiwa na kisi na mwanadada wa South Africa, lakini pia sasa hivi ndio hivyo tunamuona Zari akiwa ameshikiliwa kifuani hapo na huyu mwanadada ambaye amevalia nguo ya blue hapa, kama ambavyo unaona kwenye hii video. Watu wengi wanasema hii imekaaje? Pengine watu wanahisi labda Zari anafanya hivi ili kuchukua ile attention na kuweza kuongelewa. Hilo ndio jambo ambalo kuna baadhi ya watu wanahisi, lakini kuna wengine wanasema hapana, hii ilikuwa ni bahati mbaya tu. Lakini kwa namna ambavyo picha hii imepigwa, watu wengi wanahisi labda pengine Zari anajihusisha na mambo haya. Basi hapo chini utaniandikia komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Zari kujihusisha na mambo haya. Unahisi ni kweli au unahisi ni bahati mbaya tu picha hii ilipigwa na ikatokea katika pozi hili la Zari kushikwa kifuani? Nikushukuru sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema kabisa.